Leo wanatuambia sisi tukasaini maadili, kwamba tusiposaini maadili tutaondolewa kwenye uchaguzi. Hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina maadili? Hapo inataka tukasaini maadili ambayo yenyewe haina hayo maadili. Hawa wanaoiba uchaguzi ni maadili hayo? Hawa wanaozuia mawakala wa CHADEMA wana maadili hao? Hawa wanaoondoa mtu mwenye digrii 2 wanamwambia hajui kusoma na kuandika, alafu wanapitisha mtu wa CCM wa darasa la 7 eti anajua kusoma na kuandika, wana maadili hayo? Wamemuondoa huyu kijana wakili wa mahakama kuu anagombea kijiji, wakamwambia hajui kusoma na kuandika, alafu mtu wa CCM darasa la 7 alafu anatuambia tukasaini huku. Tumesema hatusaini na hatuko tayari kushiriki na ujinga. Kama kuna mtu anasema kusema hivyo ni makosa, asimame hapa mbele yetu. Kama kuna kiongozi wa chama chetu anasema sisi kuchukua msimamo huo tunakosea, asimame hapa. Asimame hapa. Jaji Mwambegele, una maadili gani? Wewe unatekeleza unachoagizwa na bosi wako Samia Suluhu Hassan, ndiye aliyekuteua. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni miongoni mwa makamishna watano wa tume. Tunaambiwa tukasaini maadili ya hiyo tume. Katibu mwenezi wa CCM ni mjumbe kwenye hiyo tume. Atatutangaza sisi au atamtangaza mwana CCM mwenzake? Mkurugenzi Kailima ni mteule wa rais, anatuambia sisi tukasaini maadili. The struggle continues, no turning back. Ya Rais Samia amefunguliwa kesi ya uhaini, treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Rais Samia anataka Lissu anyongwe mpaka afe. Mtu ambaye alipigwa risasi 16, Mungu akamsimamisha. Leo wanamfungulia kesi ya uongo. Ukisoma charge sheet, ni charge sheet ya kijinga, ni bogus charge sheet. Wanataka Lissu wamhukumu, wamuue. Hawa watu tutasemaje? Sio watu walio attempt kumpiga risasi 16 wakati ule. Tutasemaje hivi kama leo wanataka wamhukumu, wamuue? Sasa nataka niseme mbele yenu, mimi ambaye nimebaki nasimamia chama hiki, sitarudi nyuma, tunasonga mbele. Kama walifikiri kwamba wakimkamata Lissu tutakwenda kuomboleza, Lissu atakaa ndani, sisi wengine tutasonga mbele. Wakinikamata mimi, wengine mtakaobaki nje msonge mbele. Wakitupiga risasi, watakaobaki nje wasonge mbele, na hawataweza kuiua CHADEMA. Na kuanzia sasa, mambo barua zao za hovyo hovyo ambazo hazina msingi za kiuonevu hatutazijibu. Wakitaka waifute CHADEMA kama wana nguvu hizo. Tunaelewana vizuri? ANC ilifutwa kabisa na makaburu wa Afrika Kusini. Kwa miaka 27 ulikuwa huruhusiwi kutamka neno ANC. Lakini ANC haikufa kwenye mioyo ya watu wa Afrika Kusini. CHADEMA haitakufa kwa sababu msajili anaifuta au si wanapiga mtu risasi au wanamweka mtu ndani. CHADEMA ni imani ya wananchi kwamba ni alama ya ukombozi, ni alama ya maisha bora. Sio swala la Lissu, sio swala la Heche, wala sio swala la mtu mwingine yoyote. Ni swala la imani ya wananchi kwamba hiki ndio chama kitakachowapa ukombozi wa kweli. Tunaelewana ndugu zangu? Hatuko tayari kwenda kwenye uchaguzi ambao tunajua mshindi tayari, na wameshaanza bungeni, mnasikia wanasema Rais Samia amteue Majaliwa kuwa waziri mkuu. Wabunge wa CCM wanasema hivi. Alafu kuna mwanachadema anasema twende kwenye uchaguzi wa aina hiyo ambao tayari wao CCM wanasema rais yupo na tayari wanataka wateue waziri mkuu, tayari wanasema Nchimbi ni makamu wa rais, anapewa protocol za kimakamu wa rais, analindwa na vyombo vya dola, na nyie mnataka twende kuraba stamp uchaguzi wa aina hiyo? Twende kuupa uhalali uchaguzi huo? Rais Samia Leo anaona mtu anayeweza kushindana naye, kama tukiamua labda kwenda kwenye uchaguzi ni Lissu, anampa kesi ya uhaini. Nataka tushiriki mambo haya. Nataka tushiriki mambo haya. Tumesema no reforms na hatuwezi kurudi nyuma. Ndio msimamo wa chama chetu.